Hali ya kisiasa na kijamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezidi kuwa tete kwa muda mrefu, na miongoni mwa tukio kubwa ambalo limeshika gumzo hivi karibuni ni taarifa ya takribani wanajeshi wa Kongo 1200 kujisalimisha kwa kundi la M23. Je, hii imetokana na nini? Na je, athari yake ni ipi kwa nchi? Basi utafahamu kiundani kabisa katika uchambuzi wa taarifa hii. Kabla ya kukupa undani wa taarifa hii, kwa ufupi kabisa napenda nikufahamishe kuhusu historia ya hao jamaa wanaofahamika kama kundi la M23. Kundi hilo la M23, yani March 23 Movement, linajulikana kama kikundi cha waasi kilichotokea mwaka 2012 baada ya kutokubaliana na makubaliano ya amani yaliyosainiwa kati ya waasi Watusi wa Rwanda na serikali ya Kongo. M23 ilijitokeza kama tawi la waasi wa RDF, yani Rwandan Defense Forces, na ilikuwa na lengo la kupigania maslahi ya jamii ya Watusi, hasa dhidi ya kile walichokiita uchaguzi wa ukandamizaji kutoka kwa serikali ya Kongo. M23 imekuwa ni moja ya makundi ya waasi yenye nguvu katika mikoa ya Kivu Kaskazini, ambapo imekuwa ikijihusisha na mashambulizi dhidi ya serikali na pia dhidi ya raia wa kawaida, ambapo mapigano hayo yamekuwa na athari kubwa kwa usalama na ustawi wa raia, huku maelfu ya watu wakikimbia makazi yao kutokana na vita hivyo. Hivyo pia taarifa kubwa ambayo imeshika gumzo hivi karibuni inaelezwa kwamba zaidi ya wanajeshi 1200 wa serikali na wanamgambo wamesalimisha silaha zao na kujiunga na kundi la M23, na hii ni hatua ambayo inaonyesha mabadiliko katika mapigano yanayoendelea huko nchini Kongo. Kujiunga kwa askari hao kwa M23 kunahusiana na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na ahadi za M23 za kuwalinda, pia kushinikiza serikali kuondoa majeshi yake katika baadhi ya maeneo na pia kupata nafasi ya kushiriki katika mazungumzo ya kisiasa. Hata hivyo, jambo hili linazua maswali kuhusu nini hasa kilichosababisha wanajeshi hao kujisalimisha kwa kundi la M23, ambapo baadhi ya wachambuzi wamesema ya kwamba huenda inahusiana na hali mbaya zaidi ya usalama katika maeneo wanayoyatawala, ambapo serikali ya Kongo imeshindwa kulinda maeneo mengi kutokana na ukosefu wa rasilimali na changamoto za kidiplomasia. Aidha, ni wazi ya kuwa baadhi ya wanajeshi hao wanaweza kuwa wanajaribu kutafuta makazi salama katika kundi ambalo lina nguvu na linaonekana ya kuwa na msaada mkubwa kutoka kwa jamii ya kimataifa. Na pia kuhusu athari za kujisalimisha kwa waasi hao, hii pia inaonyesha kwamba kujiunga kwa wanajeshi wa serikali na wanamgambo na kundi la M23 kuna athari kubwa kwa hali ya usalama katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Hali hii inaweza kuzidisha mapigano, kwani serikali ya Kongo inadai ya kwamba M23 ni kundi la kigaidi na linapaswa kupigana hadi lishindwe. Hivyo serikali inaweza kuongeza mashinikizo dhidi ya M23 kwa kutumia vikosi vya kijeshi zaidi. Hata hivyo, mchakato huu unaweza pia kuwa na faida kwa upatikanaji wa amani katika eneo hilo iwapo M23 itaweza kuendelea kupata ushirikiano kutoka kwa wanajeshi wa zamani wa serikali. Huenda pia ikawa na uwezo wa kushinikiza serikali ya Kongo kuingia katika mazungumzo ya kisiasa na kutafuta suluhu ya kudumu. Kwa upande mwingine, jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na nchi za kikanda inazidi kutoa wito wa kutafuta suluhu ya kisiasa ili kumaliza mapigano kati ya M23 na serikali ya Kongo. Lakini suala hili ni tata kwa sababu makundi mengine ya waasi kama vile ADF, yani Allied Democratic Forces, pia yamekuwa tishio kubwa kwa usalama wa nchi Na katika baadhi ya maeneo wanashirikiana na M23, jambo linalozidisha utata zaidi nchini humo. Rwanda ambayo pia imekuwa ikitajwa ya kuwa na ushawishi kwa baadhi ya makundi ya waasi inakutana na shutuma kutoka kwa serikali ya Kongo kuhusu kuingilia masuala ya ndani ya Kongo. Hali hii pia inafanya mgogoro huu kuwa mgumu na wa kimataifa, kwani Rwanda inaonekana kuwa na ushawishi mkubwa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na kwa hiyo kuhusika katika mizozo hiyo ya kijeshi nchini humo. Na kama ilivyokuwa katika miongo ya hivi karibuni, hali ya kisiasa nchini Kongo ni tete na inahitaji juhudi kubwa za kimataifa ili kumaliza mzozo huu ambako mapigano kati ya vikosi vya serikali na waasi yameongeza mzigo wa wakimbizi na majeruhi, huku uchumi wa nchi ukikumbwa na athari mbaya zaidi. Serikali ya Kongo inahitaji msaada wa kimataifa ili kuhakikisha usalama katika maeneo ya mashariki, huku pia ikihitaji kujenga mfumuko wa haki na usawa kwa jamii zote nchini humo. Kwa upande mwingine, ni muhimu zaidi kutambua ya kuwa hali ya amani na usalama nchini Kongo itategemea sana utayari wa pande zote, ikiwa ni pamoja na serikali ya M23 na jamii ya kimataifa kuingia katika mazungumzo ya kidiplomasia ambayo yataangalia haki za binadamu, urejeshaji utawala wa sheria na kurudisha hali ya amani nchini humo. Na mwisho ambacho naweza nikazungumza kuhusu hili ni ya kwamba kwa kifupi kabisa, kujiunga kwa wanajeshi wa serikali ya Kongo na M23 ni alama ya kwamba mabadiliko katika hali ya kijeshi na kisiasa yamezidi nchini humo DRC. Ingawa baadhi ya watu wanadhani ya kuwa hii pia inaweza kuwa ni njia ya kumaliza mzozo, wengine wanajua ya kwamba mapigano hayo hayajatokana tu na maslahi ya kikabila, bali pia na masuala ya kisiasa, kiuchumi na kimataifa, ambako nchi hiyo inahitaji juhudi za pande zote ili kumaliza ghasia hizo na kuhakikisha usalama na ustawi kwa raia nchini humo. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zaidi na ukaribisha sana hapo baadaye, ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yanaweza kujili huko nchini Kongo. Japo pia taarifa zingine zinaelezwa kwamba mzozo huo pia mara nyingi sana umekuwa ukishinikizwa na nchi kutoka magharibi, yanamaanisha nchi kutoka Ulaya. Hivyo basi taarifa zaidi na kusihi tu ya kwamba endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati, na unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana kama tayari umefanya hivyo, na unaweza ukajiunga na grupu la habari na matukio ya kiulimwengu kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko kwenye grupu la habari na matukio ya kiulimwengu nimekuwa nikiweka taarifa hizi za moja kwa moja, lakini pia taarifa kama taarifa. Hivyo basi ukiwiwa unaweza ukajiunga sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambao ni 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Basi nakukaribisha sana pia kwenye grupu la habari na matukio ya kivita ulimwengu kwa njia ya WhatsApp kwa kunitumia kiasi cha shilingi 2500, kisha nitumie meseji ya neno niunge kwenye WhatsApp au kwa njia ya kawaida.